Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi tayyibin at-tahirin wa ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Lakini ikiwa bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi chukua namba zangu za WhatsApp hizo hapo, nitumie SMS WhatsApp kwamba Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na kuomba uniunge katika grupu lako la WhatsApp, basi na mimi nitakuunga katika grupu langu la WhatsApp. Lakini kwa unahitaji dua mbalimbali, visomo mbalimbali, tiba za maradhi yote, basi nione kwa namba zangu za WhatsApp hizo hapo, tuwasiliane ili ukaribie katika ofisi yangu inshallah kwa ajili ya kupata tiba na visomo mbalimbali. Lakini pia ikiwa bado hujabonyeza neno subscribe, basi bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video nitakayopost katika YouTube channel yangu hii. Lakini pia share video hii kwa watu wengine katika magrupu wengine ili na wao pia wapate faida. Lakini pia usisahau kulike video hii, lakini pia usisahau kucomment chini hapo ili nijue tatizo lako ni kitu gani, unasumbuliwa na nini, niweze kukusaidia. Kwa kutokana na haya yote, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie darasa hizi zilete manufaa na ziwe ni tija katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna bwana mmoja huyu katika grupu langu aliuliza swali, hakujitambulisha yeye ni nani, lakini nafikiri anatokea Rwanda huyu kama sijakosea, kwa sababu hajajitambulisha ni nani. Anasema, Shekhe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh. Shekhe wangu, mimi nakohoa hivi namaliza miaka 2. Nilienda hospitali ikashindikana, na dawa za kienyeji nimetumia mpaka leo, lakini pia imeshindikana. Ndugu yangu katika imani ambaye unakohoa sana, kikohozi ya kikati, sawa, ushangaika sana mahospitali katika tiba za kienyeji, lakini pia bado, basi leo nikupe tiba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiba hii ya mtu anayekohoa sana, mtu anayekohoa sana, sawa. Nenda katika duka la madawa ya kisunna. Ukishafika katika duka la madawa ya kisunna, sawa, mwambie akupe asali safi, mwambie akupe asali safi. Chukua book, yani daftari na kalamu, orodhesha, andika haya nitakayokutajia, ewe ndugu yangu Muislamu unayekohoa sana. Chukua asali safi. Ukishachukua asali safi, sawa, mwambie akupe na karafuu ya unga. Kwa chukua asali safi moja. Pili, akupe karafuu ya unga, yani unga wa karafuu mbili. Tatu, sawa, akupe kitunguu somu, unga wa kitunguu somu. Dawa tatu hizo akupe, sawa, karafuu ya unga, sawa, lakini pia akupe asali safi, lakini pia akupe kitunguu somu cha unga, sawa. Tatu hizo. Ya nne, komamanga lile komamanga lile, yale maganda yake ya nje yale, sawa, yaanike, yakate vizuri maganda ya komamanga nje, kisha yaanike yale. Ukishaanika yale maganda ya nje, yakisha kauka yale maganda ya nje, yakishakuwa makavu, utayasaga upate unga. Tuko pamoja? Ukishapata unga wake, utakuja kuchanganya na hizi dawa nyingine tatu. Kwa hiyo utachanganya unga karafuu ya unga, utachanganya kitunguu saumu cha unga, lakini pia utachanganya asali na unga wa maganda ya komamanga. Dawa nne hizi utachanganya kwa pamoja. Asali, jitahidi asali iwe lita 1, jitahidi asali iwe lita 1, na hizi za unga unga zote sawa, kiwe vijiko viwili viwili. Kwa utachota vijiko viwili vya unga karafuu utatia katika chombo chako. Utachota vijiko viwili vya unga wa kitunguu saumu utatia katika chombo chako. Utachota sawa, vijiko viwili vya unga wa maganda ya komamanga utatia katika chombo chako, kisha utatia na asali lita 1, sawa.
Kisha utakoroga kwa pamoja ile dawa yote ile, huipiki ile katika beseni tu unaikoroga. Ukishaikoroga ile dawa yote, kila siku asubuhi kabla ya kula kitu chochote, sawa, ramba vijiko 2 asubuhi pale ukiamka tu pale, kabla ya kula kitu chochote, basi ramba vijiko 2 vya ile dawa, yani kula vijiko 2 vya ile dawa kila siku asubuhi mara moja, na usiku unapotaka kulala utakula vijiko 2 mara moja, kwa ukutwa mara mbili, asubuhi kabla ya kula chochote na usiku unapotaka kulala baada ya kula. Sawa sawa, sawa, utakula vijiko vyako viwili kwa muda wa siku 7 mpaka kwa muda wa siku 10. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tatizo lako la kifua kukohoa sana litaondoka na utapona maradhi yako insha Allah. Na kuomba ndugu yangu Muislamu, ukipata klipu hii basi share kwa mwenzako, share katika magrupu wengine ya WhatsApp ili nao wapate faida. Lakini dawa za kikohozi pia ninazo, lakini kuna dawa za viungo, kuna dawa za maradhi mbalimbali. Ukihitaji dawa ya aina yote, basi namba zangu za WhatsApp zapo, chukua ili nipate kukuuzia na upate kupata tiba sana, ili usihangaike katika kutengeneza madawa. Dawa ninazo za kutosha, dawa za maradhi yote zipo. Ukihitaji dawa yoyote, nione kwa namba zangu za WhatsApp zapo, ili niweze kukuhudumikia insha Allah. Kwa bwana uliouliza swali lako kuhusu kukohoa, nafikiri umepata jibu lako insha Allah. Tumuombe Allah tufanye pesi. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.